Kwa majina naitwa Shija Nkwabi Ruchapa, nimetokea Chato mjini, nimekuja kuisupport Pamba Jiji.
Shija, unaonaje mchezo wa leo dhidi ya Azam kwa Pamba Jiji?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, amesaidia Pamba Jiji imepata matokeo pointi 3 muhimu. Namshukuru mkuu wa mkoa amesupport timu, imepata matokeo matatu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Timu iko vizuri, imesajili wachezaji wazuri, imeingiza wachezaji wazuri, wanafanya kazi nzuri, wanapambana. Kwanza ukija kuangalia hii mechi ya pili wamecheza na Dodoma Jiji, wamecheza vizuri sana. Na mechi ya leo sema kama kipindi cha kwanza mistake imetokea, referee kama lile goli la kwanza kwenye dakika kama 20 na kitu hivi, Pamba ilipata goli la sema referee ndio hivyo, na referee ni binadamu, mapungufu yametokea, amekataa goli, ilikuwa goli halali. Kama mfano ingekuwa VAR, ingekuwa goli halali, sema ndio hivyo mareferee, na referee naye binadamu kama sisi. Ukashangaa labda hajaona au ameona akakaa kimaneni, ni binadamu kama sisi. Ila mpira umechezwa vizuri, timu imepata matokeo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaiona wapi Pamba Jiji mzunguko wa pili huu na mpaka ligi kuja kuisha, unaiona Pamba Jiji inafika wapi?
Mzunguko wa pili naona mzuri. Pamba Jiji ikiendelea hivi mzunguko wa pili, shangaa inafika hata top 4 namba 4, na wapambane, watacheza hata shirikisho. Wakiendelea hivyo washangaa wachukua nafasi ya 4 wanacheza wapi? Shirikisho. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu akisaidia hivyo.
Support yako ni ipi kwa Pamba Jiji kama we shabiki?
Wapambane tu Pamba Jiji. Wako vizuri, wamesajili vizuri, wamejipanga vizuri kisaikolojia. Kocha wanaye mzuri, ni mzawa, anajua kila mazingira, anajua kila kitu. Minziro ni mzuri, kocha mzuri, tumemwona timu zote amefundisha inafanya vizuri. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu ndo kila kitu.
Je, unaona usajili ulioingia mpya dirisha dogo, unaona umekisaidia kikosi cha Pamba Jiji?
Yaani kwa usajili wa dirisha dogo naona kama asilimia 90. Maana wameongeza wachezaji wengi dirisha dogo, wachezaji wengi, wachezaji wa kigeni wametoka Kenya wapi, kama yule Ford namba 9 yule ametoka Kenya. Mechi ya siku ile alishinda, alifunga ile mechi ya Dodoma Jiji akapata timu ya Pamba ikapata matokeo matatu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wapambane tu kama leo Deus Kaseke dirisha dogo ameingia, timu imepata pointi 3. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la heri, mshukuru Mwenyezi Mungu, timu ipambane tu tubaki ligi kuu.
Asante sana ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Mimi hapo cha kuongezea kidogo. Yaani naiombea Pamba Jiji endelee kwa mchezo ambao nimeona leo. Endelee kucheza hivyo hivyo. Tunaweza tukafika mbali. Kwa jinsi nilivyoona mpira ambao umecheza leo, I say alhamdulillah. Iendelee kucheza hivyo hivyo, tutafika mbali. Shukrani.
Mimi naitwa Gilbert Benjamin, kwa jina maarufu naitwa Chege, nakaa mtaa Mabatini Kaskazini kwa Msinasoro hapo. Nashukuru Kaseke amefunga goli nzuri sana, ila kwa mkoa wa Mwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi tunapanda juu. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu, mkuu wa mkoa amejitahidi sana kuwa Pamba inakuja tena juu kama zamani. Naomba Mwenyezi Mungu atusaidie Pamba iwe juu kama zamani.
Je, wewe upo tayari kutokea kwa kila mechi anayocheza Pamba Jiji Mwanza?
Mimi niko tayari. Mimi ni mwana Simba lakini niko tayari. Mimi ni mwana Simba kindakindaki. Sawa? Niko tayari. Nimezaliwa Mwanza. Niko tayari. Sawa? Nafanya kazi gereji. Niko tayari.
Asante sana ndugu yangu.
Nakushukuru sana.
Majina naitwa Samuel Salmon kutoka wilaya ya Ngara mkoa wa Kagera. Nimekuja kuangalia mpira kwa leo. Pamba kweli amejitahidi. Mimi ni mwana Azam. Cha kwanza nacho mshukuru Mwenyezi Mungu, nimefika hapa uwanjani, nilikuwa sijawahi kufika uwanjani. Nimekuja nimeshuhudia mtanange freshi. Kwa hiyo kwangu mimi ningependa Pamba aendelee kukaa ligi kuu, asishuke daraja. Yaani akiendelea na ushindani kama huu, na imani atasalia ligi kuu. Kwa sasa hivi amefikia nafasi ya 12. Kwa hiyo akishinda hata mechi zingine kama tatu hivi, baba tunamwona Pamba anaendelea kukaa. Kwa
Je, wewe mwanzo umesema wewe ni mwana Azam. Je, ni mwana Azam kindakindaki au jezi tu?
Mimi ni mnyama, ila kwa leo nilikuwa kama Azam. Ila mimi nilikuwa kwanza nimetoka nyumbani nawaambia lazima Pamba ashinde, na washikaji wangu nilikuwa nawaambia vyovyote vile atashinda Pamba. Na Pamba ameshinda. Na mshikaji wangu nilikuwa tumebeti, nimemwambia wangu Pamba anashinda. Mpaka sasa hivi sijamuona uwanjani amekimbilia wapi.
Asante sana ndugu yangu.
Haina noma.
Kwa majina mimi naitwa Brod Kasanga Mpemba, ni mwenyeji wa hapa hapa Mwanza.
Kasonge, unaonaje mchezo wa leo? Mchezo wa leo kati ya Azam na Pamba Jiji, unaongeleaje mchezo wa leo?
Ya mchezo wa leo kwa kweli umechezwa vizuri, na sisi kama mashabiki wa Pamba tulikuwa tunahitaji ushindi wa pointi 3, na ni kweli Mwenyezi Mungu amejalia tumepata pointi 3 muhimu. Kwa hiyo tunaendelea kusonga mbele, ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaongeleaje kuhusu marefari, wamechezeshaje mchezo wa leo?
Ya kwa sababu ni issue ya marefari, naweza nikaongelea upande mmoja kwamba marefari kipindi cha kwanza naona kama walipitiwa kidogo. Umeona kuna goli pale kipindi cha kwanza tulipata goli moja wakawa wamepeta, lakini ile ilikuwa ni clear goal. Kwa hiyo sisi hatuwezi kulaumu sana kwa sababu kipindi cha pili pia walienda kujipanga zaidi. Kwa ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu pia.
Unaongeleaje kuhusu sapoti ya mkuu wa mkoa kwa timu yetu ya Pamba Jiji?
Ya kuhusu support ya mkuu wa mkoa, kwa kweli ni motisha ambayo inawapa hamasa wachezaji pamoja na sisi mashabiki, ambapo anatoa ile hamasa ya milioni 15 kwa ushindi wa pointi 3 kama tulivyoshinda leo. Wachezaji wanakuwa motivated na wanapoingia uwanjani wanapambana hasa kuipambania timu. Kwa hiyo sisi tunashukuru, na anapoendelea kusapoti aendelee vile vile ili tuweze kusonga mbele.
Unaiona wapi Pamba Jiji mzunguko wa pili huu, unaiona inafika wapi kwenye ligi?
Ya mimi naweza nikasemea upande wa hii ingizo jipya la wachezaji ambao wamesajiliwa sasa hivi, na naiona Pamba itafika mbali kwa sababu wanapambana, wana fighting spirit ambayo ni nzuri, ambao kweli wakiingia uwanjani wanatafuta pointi 3. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.
Kwa majina naitwa Pascal John, lakini mtaani wananiita Pascal Wasi. Mimi ni mshabiki wa Azam na naipenda sana Azam.
Pascal, unaizungumziaje mchezo wa leo kati ya Azam na Pamba?
Mchezo wa leo ulikuwa mzuri, nimeushuhudia hapo uwanjani. Mechi ilikuwa ni nzuri, lakini matokeo yameniumiza, lakini hayajaniumiza sana. Ni misili ya uji, unakunywa unaungua, lakini huku unameza, kwa sababu mimi ni mshabiki wa Azam, lakini pia sipendi Pamba ishuke. Kwa matokeo yameniumiza, lakini pia bado kwangu ni furaha, kwa sababu mimi ni mwana Mwanza.
Unaongeleaje waamuzi wa leo katika mchezo wakati wa Pamba na Azam?
Uamuzi wa leo madhaifu yalikuwepo mengi kwa marefari, lakini nao ni binadamu, mimi siwezi kuwalaumu sana. Matokeo yakishatokea wengi waga wanakimbia kuangalia marefari wamefanyaje, lakini ukija kuangalia refari ni mmoja kwenye mchezo, wachezaji ni 22. Kwa ni makosa madogo madogo, na imani na wenyewe sio makusudi.
Je, Pascal, unaiona wapi Pamba Jiji msimu huu?
Pamba Jiji naiona kwa mwenendo huu huenda ikasalia ligi kuu na itakuwa faraja pia kwa wanamwanza wote.
Asante sana Pascal.
Asante.
Kwa majina naitwa Ramadhani William, ni mshabiki wa Pamba kindakindaki. Kindakindaki. Cha kwanza mimi na kesi na refa. Refa akatunyima goli kabisa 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 live. Nadhani mashahidi wenyewe, yani nyinyi wenyewe mmeona, ni ndugu waandishi. Kabisa lilikuwa goli, refa akatunyima. Cha kwanza mimi na kesi na refa. Cha pili, kwa mwenendo huu wa Pamba bado tunawapa dozi, bado tunawapa dozi. Nadhani nyinyi wenyewe mashahidi mnaona mpira sasa hivi umebadilika. Sasa hivi nyinyi wenyewe mashahidi mpira umebadilika kabisa, yani sasa hivi. Sijui kweli Pamba lifeli wapi kipindi kilichopita. Kwa kweli Pamba iko vizuri na mpira uliocheza leo imenifurahisha kabisa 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 kabisa. Yaani kwa mwenendo huu bado tunawapa dozi kabisa. Tunawapa dozi na tunahakikisha atakayekuja Mwanza hapa hatoki, hachomoki. Hachomoki kwa mpira huu, hachomoki kwa kweli. Mimi kwangu ni hayo. Asante, nashukuru.
Mimi kwa majina naitwa Amos Mkwabe Maisha. Napenda sana kushukuru timu yangu imeshinda, na Mungu aisaidie iendelee kushinda hivyo hivyo. Timu yangu mimi mwenyewe naipenda, timu yangu ya Mwanza. Napenda tu kushukuru hivyo hivyo, Mungu asaidie tu tushinde kila mechi. Namwachia Mungu.
Musa, unaongeleaje mchezo wa leo kati ya Azam na Pamba Jiji?
Mechi ya Azam na Pamba ilikuwa mechi nyepesi sana. Sema kilicho ikosti Azam, timu yangu ambayo naishabikia upande wa pili, ni kwamba wachezaji wamechoka. Sababu ukiangalia juu tumetoka kwenye mechi ya KMC Dar es Salaam pale usiku tukaanza safari kuja Mwanza. Lakini bado vile vile naona mechi Azam hakuitaka. Lakini nije kwa upande wa pili, sio tunaacha mpira unachezwa uwanjani. Tusiache mpira uchezwe nje ya uwanja kwa sababu gani? Tunaharibu ladha ya mpira. Hatuwezi kushabikia timu kama hii, tunaharibu muda wetu, tunapoteza gharama, tunakuja kuangalia mpira ambao viongozi washocheza nje ya uwanja, inakuwa hauvutii, unakuwa huleti maana. Sio kama unaelewa mwandishi.
Unasema mpira unachezwa nje. Wewe umeona nini ambacho kinakufanya uone useme mpira umechezwa nje?
Mimi mpira naujua. Half time imeenda mpaka half time imeenda. Kuna mipango kweli inafanyika nje nje inaonekana kabisa. Yaani mimi naongea dhahiri, naamini hata mtu akija kunikamata nikamate. Mkuu wa mkoa akatuharibia mpira. Uwezi mechi half time inatokea unakuja kuleta viongozi wa Pamba unapa maelekezo, alafu wanaenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kuongea na marefari. Maana yake nini? Unaenda kuharibu ladha ya mchezo. Mechi imeisha, mkuu wa mkoa anashangilia mpira. Nini maana ya football? Football acha mpira uchezwe uwanjani. Mambo ndio maana anafanya ligi sisi ionekane ni bora, lakini bora tu kwenye maneno, lakini tukija kwenye pichi haina ubora wowote.
Je, unaongeleaje uamuzi wa leo kati ya yani position ya uamuzi wa marefari unaongeleaje?
Awamuzi wa leo wamejitahidi, japokuwa walikuwa na maelekezo, lakini wamejitahidi. Yaani kiasi fulani, yani tuseme kwa asilimia 65 wamejitahidi, japokuwa walikuwa na maelekezo ya nje ya uwanja, kwa sababu ulikuwa unaona kabisa kuna foul zinachezwa, refari anaacha tena kabisa. Azam kuna foul kachezwa nje nje, lakini refari kaacha kenda kwa Pamba. Kwa sababu gani? Mechi ilikuwa ishachezwa nje na viongozi wa Pamba. Mimi nilikuwa nimekaa na kiongozi mmoja, sitaki kumtaja, rafiki yangu, anaambiaje hii mechi Pamba anashinda. Sasa ni kiongozi ananiambia mimi kauli hiyo. Ni rafiki yangu, siwezi kumtaja jina. Ila ananiambia hii mechi Pamba anashinda. Maana yake nini? Ni kwamba wanakuwa wameshajiandaa kisaikolojia kwamba hii mechi hata aje na aje na lazima afanyeje. Ndio maana tulipokuja sisi Simba hapa, ujinga kama tukutaka, lakini kwa sababu Azam bado hawajaingia kwenye njia za Simba na Yanga, ndio maana wafanya mambo kama haya yanaendelea kutokea, ndio kuwasumbua.
Wewe umesema ni shabiki wa Azam, unaiona wapi Azam kwenye ligi kuu msimu huu?
Azam bado, yani kupoteza na Pamba hapa bado, yani bado, yani bado, yani bado, yani bado, yani bado nafasi ya tatu anacheza Azam bado. Yani bado, yani kwamba kufungwa na Pamba hii mechi moja pointi 3, yani sio kesi kwamba Azam ndo kapotea, hapana. Ni kwamba wachezaji wa Azam kukutana fatiki, wametoka mechi ya KMC, nishakwambia juzi usiku, tulikuwa Dar es Salaam juzi usiku, mechi imeisha, wameenda safari kuja, bado Mwanza, mazingira Mwanza ni ya mvua, si kama unaelewa. Kwa hiyo ni vigumu mchezaji kuwa kwenye fitness 100% kwamba atacheza kwa gogo kile wale ni binadamu kama sisi, wanachoka, anafanyaje? Lakini Pamba hajakutana mechi yote ngumu, kaenda kucheza ile Dodoma, Dodoma shajitokea wale, kaenda kuwafunga. Sasa ilikuwa lazima mechi, yani kwa vyote vile, hata ingekuwa draw is okay, lakini all ni all, tumepoteza, basi maisha mengine yataendelea. Lakini ukisema kwamba Azam kufungwa na Pamba mechi anapoteza, no, siwezi kukubalia.
Asante sana ndugu yangu.
Asante sana.